Karibu tena mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu hapa tukiwa tunajali maslahi ya wakimbizi walioko hapa nchini. Jamin, kabla tuende mapumzikoni, nilikuwa nataka kujua kwa wale ambao hawafahamu haki za kimsingi za wakimbizi.
Ndio.
Zipo haki, zipo sheria. Tueleze kwa kifupi, mkimbizi anapoingia kutoka Somalia, anapoingia kutoka Sudan Kusini au sehemu nyingine yoyote, haki zake ni zipi? Na je, analindwa moja kwa moja ama namna gani?
Wakimbizi wana haki zao za kimsingi ambazo zimeweza kupatikana kwenye sheria ya wakimbizi ya mwaka 1951. Mataifa kadha wa kadha wameweza kudomesticate hii sheria ya mwaka 1951, na Kenya inayo sheria yake ya mwaka, sheria ya wakimbizi mwaka 2021. Lakini kama Stella alivyoanza kusema kwamba sheria ya kwanza ya wakimbizi humu nchini Kenya ilikuwa ni sheria ya mwaka wa 2006. Lakini sasa tuna sheria na mwaka wa 2021 ambao pia inazingatia haki zile za kimsingi za wakimbizi. Haki zao za uhai, haki zao za kupata elimu, haki zao za kupata afya, za kupata chakula. Na kwa hivyo mkimbizi anapoingia nchini Kenya, basi anakuwa anaomba hifadhi. Na kwa hivyo anajulikana kama asylum seeker. Huyu mkimbizi ambao anaomba hifadhi anajulikana kama asylum seeker, basi anapoingia nchini Kenya anafaa ajitambulishe kwenye idara ya kushughulikia wakimbizi ambayo ni Department of Refugee Services. Idara hii basi linaweza kutizama ni sababu gani mtu huyu ametoroka kutoka kwao, kwa sababu sheria zetu zinaweza kubaini haswa ni nani mkimbizi. Na sheria zetu section 32 ya Refugee Act 2021 sasa kwamba mkimbizi ni mtu yule ambaye ameweza kutoka eneo nchi yake ama eneo ambapo amekuwa akiishi kwa sababu kuna tishio lake la usalama, kwa sababu ya race yake, kwa sababu ya dini yake, kwa sababu ya utaifa wake, ama kwa sababu ya kujipata kwenye kundi fulani la kisiasa ama la kijamii. Maisha yake yako hatarini na nchi yake ambapo anakimbia hawezi kumpatia ile protection ambayo anahitaji. Kwa hivyo anapokuja nchini Kenya, basi shirika hili la serikali Department of Refugee Services linaweza kuangalia ama huyu mtu hakika sababu alizotoroka zina qualify yeye kuwa mkimbizi. Na kama mtu ana qualify kuwa mkimbizi, basi anatoka kutoka asylum seeker anakuwa then refugee. Katiba yetu ya nchi imeweza kueleza haki ambazo binadamu wote wanafaa kuwa provided to. Na wakimbizi pia tunasema siku zote wakimbizi ni binadamu, na kwamba basi wakimbizi wanahitaji kuhakikisha kwamba masuala haya yanaweza kuwajibikiwa na serikali, mataifa yasiyokuwa ya kiserikali, mataifa ya Umoja wa Taifa, na sisi sote ni kufanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba hizi haki za kimsingi za wakimbizi zinaweza kuafikiwa.
Naam, basi ikiwa na haki kama hizo, je, ana haki pia vile vile ya kuchagua pale anapotaka kukaa?
Ndio.
Ni swala ambalo pengine huwa saa nyingine lina utata, maana mtu hafahamu, kwa sababu nimeweza kushuhudia katika kambi kwamba ana haki za kimsingi, lakini pia vile vile pengine ana haki ya kusema nataka kuishi katika kambi fulani, nataka kuishi katika kambi tofauti na namna hii.
Ndio.
Je, ana haki kama hizo
Sera zetu za wakimbizi zimekuwa ni sera zile tunaita za encampment, kwamba wakimbizi wanafaa waishi kwenye makambi. Tangia mwaka wa 2014 ambapo kambi ziliweza kuwa designated na hii sera kuja, ikakuwa basi wakimbizi wamebanwa kuishi kwenye maeneo fulani. Tunao wakimbizi takriban 2,250,000 Kakuma na 250,000 pia Dadaab. Tunayo idadi ya 100,000, wakimbizi 100,000 ambao wanaishi mijini, Nairobi ikiongoza kwenye maeneo hayo. Lakini ni mujibu wa idara inayoshughulikia wakimbizi kuweza kuamua ni mkimbizi anafaa kuishi wapi, kambi gani, ama wale ambao wameweza kubahatika kuishi huku mijini ni wale ambao wanakuja wanaweza kujitegemea wenyewe, kujimudu kimaisha.
kimaisha?
Hawa ni wale ambao aidha wamekuja shuleni wanataka kusoma, wengine wako na matatizo ya kiafya. Kwa hivyo shirika linaweza Ruhusu watu kutoka kambi kuja mjini kulingana na sababu zao ambazo wameweza kuwasilisha.
Bila shaka, asante sana Jamin, na najua nitakuja baadaye utueleze ni nani anayetoa kibali, nani hastahili kutoa kibali, na ni vipi mwingine anakubaliwa kupewa kibali na mwingine pengine hapewi, ama ni haki za kimsingi ama uwezo wa mtu kama mkimbizi. Tutarejea na mazungumzo lakini kwa sasa nataka tuelekee katika kaunti ya Trans Nzoia, tuungane naye mwanahabari wetu Collins Shitiabai ametangamana na baadhi ya wananchi walioko kule. Tusikize tu hisia zao kuhusiana na mada yetu ya leo.
Niko katika kambi ya usafiri ya wakimbizi ambao wanatoka mataifa mbalimbali kufuatia kuzuka kwa vita katika mataifa yao hapa mjini Kitale katika afisi za Kenya Red Cross. Ukiangalia nyuma yangu ni wakimbizi ambao wametoka mataifa ya Burundi, Congo, Southern Sudan, Sudan, Rwanda, Uganda, Somali, Ethiopia na Tanzania. Kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2023. Miaka 7 baadaye ni kambi ambaye imeshughulikia zaidi ya wakimbizi 30,900. Na wakimbizi hao hufika hapa ili kusajiliwa kabla ya kuelekezwa katika kambi ya kimataifa ya Kakuma.
Kwa hivyo kesho tarehe 20 mwezi wa 6 ni siku ya World Refugee Day, na sisi kama branch ya Kenya Red Cross Trans Nzoia tuna furaha kubwa sana kwa sababu tutasherehekea hii siku wakati ambayo at least tumehakikisha ya kwamba refugees wote ambao walikuwa wamefika mahali hapa wamekuwa relocated back to their centers of registration.
Mwezi uliopita wakimbizi walikuwa wamejaa hapa na idadi yao ilifika 1,600, lakini kufikia sasa kuna wale wakimbizi ambao wamerejeshwa katika kambi yao kule Uganda na kuna wale wakimbizi ambao wamepelekwa katika kambi ya kimataifa ya Kakuma, na hapa wamesalia wakimbizi 70 ambao bado wanashughulikiwa ili kuelekezwa katika kambi ya Kakuma. Na nimepata fursa pia kuongea na wakimbizi hao. Je, changamoto zipi ambazo wanapitia wakati wanapojiandaa kusherehekea siku ya wakimbizi duniani?
Najihisi tu amani basi, kule kwetu hakuna gisi, kuko vita ya mauaji, beko naua mtu pasipokuwa na hatia. Lakini sasa tulifika huku tunakia kukuta changamoto mingi. Kama huko mgeni unatakiwa uvumilie vitu vyote vyenye utakuta huku.
Mimi kuona kwangu vile sisi wakimbizi tulikuwa tunaomba kama wako na namna ya kutusaidia, vile wako wanaendelea kutuchukua, wanataka kuchukua watu mkampu, vile wamechukua watu wengine kwa kampu. Kuna wengine pia ambao wamerudisha kwa Uganda, wamesaidia wakaenda kwa Uganda wakafika salama, lakini sisi wenyewe hatujarudi, tuko na shida ambao imeleta tutoke huko. Mimi mwenyewe mtoto wangu, watoto wawili wameuliwa kwa Uganda, na saa hii niko hapa, lakini sina amani juu mimi naogopa saa hii tuende kupata ajali.
Wanatembea dunia hii wakijua kwamba pengine angalau wanaweza kupata maisha better than what they are experiencing. Kumbuka hawa watu walikuwa wanaishi kwa amani kwao, wana gold, wana mahindi, wana chakula na kila kitu. Kila wakati wanapoishi wanasema pengine tutembee, pengine tunaweza pata maisha afueni. Kwa hivyo they keep hoping that they will live a better life than they used to live in their mother country.
Wanazitaka mataifa kadhaa kuhakikisha kwamba wanahakikisha amani inapatikana katika mataifa yao, ndiposa wao pia wapate fursa ya kurejea nyumbani.
Mungu atusaidie, vita ikiwa inaisha kwetu tunaweza tukarudi, na kama vita itaisha tunaweza tukakaa tu huku tunavumilia.
Ndio baadhi ya masuala ambayo wakimbizi hawa wamechangia. Kutoka kwangu hapa katika kambi ya muda ya wakimbizi ya Red Cross mjini Kitale, mimi ni Collins Shitiabai, kwako studio.
Mchana mwema, tunakuja moja kwa moja toka gatuzi la Samburu kudadavua swala zima kuhusiana na wakimbizi, na hiyo kesho itakuwa siku ya kimataifa kuadhimisha siku ya wakimbizi ulimwenguni. Tunasema na wakazi hapa, je, pana umuhimu gani wa kulinda haki za wakimbizi ikifahamika kwamba taifa hili limetoa hifadhi kwa wakimbizi katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab na pia vile vile ya Kakuma na Kalobeyei katika kaunti ya Turkana, na pia tumeona wakimbizi kutoka taifa la demokrasia la Kongo pia nao wakisaka hifadhi katika taifa hili. Tunasema na wakazi hapa.
Mimi naitwa Kariuki Lana Malda.
Msemo mmoja hapa katika hapa Samburu County. Na ninaomba serikali aangalie mambo ya wakimbizi, sababu nasikia iko mahali sijui Kakuma, iko pande ya Somalia, iko pande ya Sudan. Sisi kitana Kongo tunasikia iko wakimbizi hapo Kenya, na serikali yailinde. Tuko wakimbizi mara mbili, hata hapa ndani kwa ndani tuko na wakimbizi hapa, sababu mahali kama Loborngare kutoka kama Lorukoti, watu wametoroka kwao, hana mali ya kulekea, hana chakula, watu wanahangaika na mali yao, na sisi najua sisi watu wa mfuko, na sisi tumekulima shamba hakuna, hatuna chakula.
Asante.
Serikali aangalie wakimbizi wale ya ndani, sio kuangalia ya nje, anawacha watoto wao wale ya ndani anakimbia.
Kuna umuhimu sana wa kuangalia haki, maana neno la Mungu limesema penda jirani yako jinsi unavyojipenda. So wakikimbia wana haki kuishi kama wanadamu wengine. Wale wako katika hizo camp zote za Dadaab, hizo zote ambayo wako pale Kakuma, wanafaa kuangaliwa na wapewe pia haki za wanadamu, waishi kama wanadamu wengine, wapate haki ya masomo, wapate haki ya chakula, pia hata kazi pia waangaliwe, kwa sababu ni wanadamu bado, wana mahitaji kama watu wengine wote, kwa sababu hata majeshi yetu ya Kenya yako kule Kongo kuwatafutia amani. Amani ni kitu muhimu na ndio nguzo mkubwa katika maisha ya wanadamu.
Pana baadhi ya wakimbizi ambao hawajafidiwa, ungetaka serikali ifanye nini?
Ningeomba serikali ipate kufidia wale wakimbizi wa 207 kwa sababu kuna wengi ambayo mali yao ziliharibiwa, mashamba zao zimechukuliwa. Serikali ianze kuchukua mikakati ya kuhakikisha ya kwamba wamefidia hao watu vitu vyao vyote vilivyoharibika kwa wakati huo.
Naam, asante sana. Ndizo kauli za wakazi hapa tunapodadavua swala zima la umuhimu wa kulinda haki za wakimbizi waliokimbia mataifa yao kutokana na ghasia, kutokana na vita, kutokana na uhasama wa jamii, kukimbilia taifa hili kupata hifadhi. Wakazi hapo wanataka wakimbizi hao kulindwa, haki zao kuheshimiwa, ikiwemo kupata elimu, kupata ajira, iweze kuheshimiwa. Japo wanaibua swala nyeti kwamba tunapowazungumzia wakimbizi wa kimataifa, pana haja ya kumjali mkimbizi wa ndani kwa ndani aliyeathirika na ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007 2008. Kwako studioni.
Naam, asante sana. Huyu ni Boniface Baraza akiripoti kutoka kaunti ya Samburu. Bila shaka masuala yale yamezuliwa pale tutaweza kuyazungumzia na kuyachanganua, lakini nije kwako wewe, je, ni rahisi kwa mkimbizi baada ya kuishi katika kambi na kadhalika hatimaye kuendelea na maisha yake ya kawaida, apate kazi hata kama ni mgeni katika taifa ile? Ni rahisi ama ni vigumu?
Ni ngumu, si rahisi. Kama sahi hapo Kakuma niko na marafiki wengi sana wamemaliza high school Kakuma, wamefanya KCSE, wakafanya vizuri, wakapata scholarship, labda waende hapo University of Nairobi, waende Mount Kenya University, na akimaliza shule zake si rahisi apate kazi, so anarudi Kakuma na diploma yake,
Au kwa hivyo akimaliza chuo anarudi kule tena?
yeah, anarudi kule.
Kwa nini kuna hilo tatizo? Ni tatizo la vitambulisho, kuweza kutambulika kama mtu ambaye anaweza kufanya kazi kama mtu mwingine, ama namna gani?
Ni ya kwamba ukikuja nchi ingine, kama wewe si mtu wa nchi, kama wewe si Mkenya, kufanya kazi Kenya lazima ukuwe na work permit. So lazima ukuwe na hizo documents ndio unaweza fanya kazi formally. Na si rahisi mkimbizi apate hizo documents. Ni process mrefu sana. So kuna wachache wamepata hizo documents, wameweza kufanya kazi, lakini najua ya kwamba ni ngumu, si rahisi mkimbizi apate hizo documents.
Ngumu. Ulipotangulia ulisema kwa sasa hivi unaishi Canada. Vipi uliweza kwenda kule? Je, umefanikiwa kupata kazi, na tofauti ya kule na hapa nchini ni ipi kwa haki za kimsingi kwa mkimbizi?
Yeah, so venye nilimaliza high school yangu Kakuma, niliingia kwa community, nikaanza kufanya kazi chache chache, nilianza kampuni ya wa youth yenye inaleta vijana pamoja, tunawafunza mambo ya leadership, tunawafunza peace building. Na 2021 nilipata scholarship ya leadership ambayo nilienda Canada nayo. And then venye nilienda Canada nilianza kuingia shule, kama venye nimesema mbele saa zile, saa nasoma international relation na journalism. Na huku Canada ni tofauti na huku. So Canada niko na right ya kufanya kazi, naweza tembea freely popote Canada penye nataka kwenda.
Niko na right ya nikiishi Canada miaka kadhaa naweza apply citizenship, nikuwe Mcanada. Hiyo si process rahisi hapa Kenya. Kuna wakimbizi kama mimi nimeishi Kenya miaka 11, kuna wenye wameishi Kenya miaka 20 na bado si Mkenya. So huku ukienda country kama Canada kuna hiyo process, ukiishi miaka 5 unaweza apply citizenship ukuwe Mcanadian.
Hawajafikia kiwango hicho. Naam, asante sana. Na nafikiri swala zuri ilo kuweza kuzungumzia wakati tunapozungumzia masuala ya sera, Bwana Benjamin, iweje mataifa ya ughaibuni yana tofauti na mataifa kama Kenya ambayo ndi mwenyeji wa wakimbizi, kwamba iwe bado tuna mikakati ambayo hatujaisawazisha kuweza kuwaruhusu wakimbizi ambao wamehitimu, wamesoma na kadhalika, kwa sababu kumpa nafasi mtu ya kusoma ni kwamba unatarajia kwamba atajisaidia siku za usoni, lakini kama alivyosema yeye, kuna baadhi wanarudi katika kambi. Kwa hivyo ina maana kwamba yale masomo huwa saa nyingine hata hayana maana basi kwa yule mkimbizi. Kwa nini tofauti hiyo iko?
Asante Nimrod, na ni changamoto kubwa, lakini ningependa nirudia mambo ambayo Jamin aliyozungumzia na akazungumzia kwa namna nzuri sana. Aliongea kuhusu sera ambazo nchi yetu imekuwa ikibadilisha na ningependa ni focus na hayo mabadiliko ambayo amezungumzia kwa sababu yanaguzia yale mambo ambayo Deng amesema.
Ndenga
Ni kweli ya kwamba nchi yetu imekuwa na sera ambayo imekuwa na policy encampment na ni kweli ya kwamba kumekuwa na those designated areas ambazo refugees ama wakimbizi wamekuwa wanatakiwa kuishi na Jamina ameguzia kuhusu 250,000 wanaishi Kakuma, 250,000 wanaishi Dadaab and roughly 100,000 wanaishi Nairobi. Na kumekuwa na mambo ambayo yamekuwa yakitendeka kuhusu movement passes, and work permits na kuwaruhusu wakimbizi kama Deng kutoka kambini kuja Nairobi kupata elimu. Lakini ningependa kupongeza nchi yetu ya Kenya na kupongeza serikali ya Kenya kwa sababu kupitia Refugee Act 2021 imeona kwamba kumekuwa na changamoto kadhaa na vile amekuwa wakideal na mambo ya wakimbizi. Na ukiangalia ndani ya Refugee Act 2021 regulations ambazo wanatengeneza na hata the Marshall Plan ambao serikali ya Kenya imekuwa at the forefront kutengeneza, iko pale kuangalia ni vipi tunaweza kurekebisha changamoto kama zile ambazo umeongea kuhusu. Lakini la muhimu ni also kuangalia nchi kama Kenya na kuangalia namba ambazo tunaongea kuhusu. No, refugees in the region ni wengi sana kuliko most other countries out there. And so ni vizuri kuongea kuhusu changamoto ambazo tumekuwa tukipata, but ni also vizuri kupongeza serikali wakati wanaangalia wanasema kwamba kuna changamoto hapa, ni vipi tunaweza kuja pamoja kama ni NGO Refugee Group, kama the stakeholders, Umoja wa Mataifa na kutatua changamoto kama hizi.
wanapiga hatua
Na nafikiria kwamba sisi zote tukikuja pamoja na tupongeze serikali ya Kenya na tuunge mkono serikali ya Kenya kama ni mambo ya Marshall Plan ambapo inaangalia ni vipi tunaweza wapatia work permits, ni vipi tunaweza wapatia access to education pamoja na wa Kenya, na sio kuangalia wakimbizi in isolation, lakini ni kuangalia wakimbizi opportunities ambazo wanaweza pata wakiwa pamoja na Wakenya.
anaweza kuwa nazo.
Katika ukiangalia theme ya this year ni inclusion. So I think hapo ndipo tunaweza angalia sana.
Naam, bila shaka
Yeah.
tunaweza kuzungumzia zaidi bila shaka. Na Stella, najua katika shirika lako mmehusika katika kuwafundisha, kuwapa mafunzo baadhi ya wakimbizi, iwe ni katika kutengeza filamu, kutengeza tamthilia na kadhalika, na zinasaidia. Lakini tueleze kwa mapana na marefu, maswala kama yale yanamjenga vipi mkimbizi ambaye pengine aliingia nchini wakati amekata tamaa, anajua kwamba maisha yake pengine ndio mwisho, lakini mnatekeleza majukumu ambayo pengine yanakwenda kuwasaidia na yanasaidia kiwango gani?
Asante. Niruhusu to paint a picture of really how the camp ilikuwa hapo mbeleni.
Naam. Naam, naam.
So kama sasa hivi kuna about 10 agencies ya United Nations Ambao wanaleta services, alafu mashirika kama yetu, non-profit organizations, zinapita hata 50. Kwa hivyo about 50 to 60 organizations wako hapa wanaleta katika kambi zote.
Katika kambi zote ambayo ni Dadaab na vile vile Kakuma.
Yes. So inamaanisha hapo mbeleni mtu anaingia kwa kambi 1991 na 92, between the two camps, unapata all the services being provided to you. Kama ulikuwa na miaka 20 siku hiyo unaketi tu unapata services, hakuna kikazi unajifanyia kama binadamu.
Kazi unafanya
Na hiyo inatoa ubinadamu kwa sababu hujafanya kitu yeyote, unaamka, unaenda unachukua chakula, ukikuwa mgonjwa unaenda hospitali, watoto wanaenda shuleni. So kwa kawaida hata sisi hapa tukijiangalia, a big part of who we are ni kufanya kazi. So hiyo setup ilikuwa inachukua hiyo humanity. And ukikuwa na miaka kama 20, ile nguvu uko nayo ni ile tunasema ni kama ya kifaru, lakini hiyo nguvu hakuna mahali ya kupeleka.
inakwenda, naam,
Ndio maana there was basically inachukua hiyo ubinadamu ama what we call the dignity of the person, kwa sababu anakaa tu, and hiyo ilikuwa pia inaleta hizo social ills. Kukaa idle inafanya watu kama ni hiyo domestic violence, violences of all different kinds, kwa sababu ya kukaa bila kufanya kitu yeyote. Kwanza, so mashirika mingi kama yetu hizi 50 to 60 tunafanya kazi kuhakikisha watu wana kuwatoa from that state ya kukaa bure. So ensuring first of all education for the children, so more and more education, ama watoto wanaenda shuleni kutoka shule za msingi, shule za upili, and more and more tunaona tertiary education inakuwa available, including sasa watu kukuja hata hapa University of Nairobi or other Kenyan universities, vile Nial amesema na wenzake wanasoma pia at the universities. So hizo kujenga binadamu, kupeleka shule, kuwapatia exposure, alafu maana yake baada ya hiyo ni really kuwaunganisha na possibility ya kufanya kazi, kwa sababu vile sisi tuko tu ni ukimaliza shule unakuwa mtu mzima na uko na hiyo desire to work for yourself, to do something for yourself, to be somebody better. So hizo opportunities zina emerge. So hizi mashirika zote zinafanya kazi kuhakikisha kuwa wakimbizi wametoka kwa hiyo, you can say ni state of not having hope, kwa sababu kukaa bure kama binadamu, it has to take away really your hope. Unakaa tu unangojea anything itokee ama kitu isitokee. So hii mabadiliko tunaongea sana juu ya the Act 2021 kwa sababu inaleta mabadiliko yenye inaleta ubinadamu, to normalize the life of somebody that has been uprooted from their home. When we talk about the work that organizations like FilmAid is doing, ni kuhakikisha, ni ruhusu kusema kwa Kizungu, it's really to first of all recognize the person, to recognize their humanity and to give it back, to give the authority and the power to that individual, ndio aweze kujisemea. Nial ukimwona hivi anaweza kujizungumzia. Hakuna maana ya mimi kama Mkenya ama any other staff, international staff or from other, hakuna maana ya mtu mwingine kumzungumzia. And basically sisi kama wafanyikazi wa hizi shirika hatuna hiyo experience yenye Nial ako nayo ya kukimbia kutoka kwa nchi yake kwenda nchi ingine, kufika Kenya, kukaa kambini. We don't have that experience and we don't really have the authority to speak for them. The work that organizations like FilmAid do is really to give back the power where it lies so that the communities can be themselves. And what we are advocating for is really that people can live a normal life. If you think about somebody like Nial, he can come and work and pay taxes in Kenya. The two communities that are very savvy kwa biashara, Somali na Ethiopia, inamaanisha wakipewa hizo cheti za kufanya biashara wanaweza kuchangia sana, na tunajua kwa research kuwa the two counties ya Turkana na Garissa mbeleni the economy was not vibrant, lakini presence ya wakimbizi na kazi ile tunafanya kama mashirika imeleta biashara and has really grown the local economy, including creating employment for Kenyans, but also for businessmen.
nafasi wakimbizi imefanya biashara Na hata kupanua uchumi.
They are able to supply goods and to be able to create a thriving local economy and a thriving local life, a thriving social life, and the communities have commonalities. Na kwa hivyo wakipewa tu hiyo nafasi wanaweza kuishi kwa amani na kuimprove the social economic situation of the two counties that are hosting refugees.
Nafasi. Asante sana Stella kwa ufafanuzi huo, maanake ni mfafanuzi mzuri. Lakini kwako wewe Jamin, kwa kifupi tu, alafu tuende mapumzikoni, alafu turejee na mazungumzo. Hofu ama pengine masaibu ambayo wakimbizi kama Nial wanakutana nayo ni kwamba anaweza kuwa na bahati ya kuendelea na maisha yake, lakini kule nyuma ukakuta familia yake bado inahangaika kambini kwa sababu haiwezi kurudi nyumbani na haiwezi kuondoka pale ilipo kwa sababu pengine aidha hana uwezo wa kuhamisha kule aliko Canada, ama sheria pia vile vile haitamruhusu. Kwa hivyo utakuta hii hali ya ukimbizi pia ni hali ambayo inagawanya familia. Lini basi kama jumuiya ya kimataifa tutafika wakati ambapo tutaleta karibu familia, licha kwamba tunafahamu kwamba kuna matatizo ambayo lazima yasawazishwe kuhusiana na ukimbizi?
Family reunification ni swala moja ambalo wakati watu wanakimbia, familia zao zinaweza kuachana, wengine watatangamana hapa nchini, wengine itachukua muda mrefu kabla hawajaweza kutangamana. Kwenye jumuiya ya kimataifa ni kwamba kuna effort kuweza kuhakikisha kwamba masuala ya wakimbizi, nchi walizokimbia, masuala ya wakimbizi nchi ambapo walitoka na pia nchi ambapo ni za ughaibuni ambapo huenda wakaenda, yameweza kushughulikiwa wote kwa pamoja. Na kwa hivyo kuna jambo ambalo tunaliita the Global Compact for Refugees. And Global Compact for Refugees ni sheria ambazo mataifa ya Umoja wa Mataifa waliweza kukubaliana mwaka wa 2018 kwamba wataweza kushughulikia masuala haya kama jumuiya ya kimataifa, lakini si nchi peke yake, kwamba burden sharing in looking at issues facing refugees is an international obligation for all of us. And so nchi kama Kenya, kama Stella alivyotangulia kusema, ni kwamba imeanza kuja na mikakati ambao sasa hivi Kenya inaita Shirika Plan. Na Shirika Plan ni kuhakikisha kwamba wakimbizi wanaweza kuhusishwa kwenye mambo ya nchi, wanaweza kufanya kazi, wanaweza kutangamana pamoja na raia maeneo ambalo wanaishi, wanaweza kutoka kwenye masuala ya kambi na kuendelea kuishi kwenye maeneo ya kaunti. Lakini tatizo tumekuwa nalo kama taifa ni kwamba the refugee problem was always a temporary problem. Na kwa hivyo hakuweza kuhusishwa kwenye system zetu za nchi. Kwa hivyo hawawezi pata M-Pesa, hawawezi fungua bank account, hawawezi kupata NSSF, NHIF. Hata Deng alivyosema, hawawezi kupata work permit kwa sababu work permit zetu kama taifa zilikuwa za watu ambapo wako na taaluma kiasi fulani, na kwa hivyo ilizingatia watu ambao wangetoka ughaibuni kuja kufanya kazi nchini Kenya. Kwa hivyo mkimbizi ambaye ameweza kwenda shule hapa Kenya akiweza kuulizwa unaleta aje taaluma tofauti kuliko ile ambayo Wakenya wako nayo, inakuwa ni ngumu kupata.
Ni kujieleza.
Kwa hivyo tunapokwenda na hii shirika plan ambayo serikali inakuja nayo ni kwamba tuweze kuangalia mikakati yote kuona wakimbizi wanawezaje kujimudu wao wenyewe, waweze kujitegemea, waweze kulisha familia zao, waweze kwenda shule. Lakini hata masuala haya yanapoendelea, cha msingi ni kwamba Umoja wa Mataifa unashughulikiaje amani maeneo ambayo waliweza kutoka, ili watu waweze kurudi nyumbani na kujenga taifa yao ambapo waliweza kukimbia kutoka.
Naam. Asante sana Jamin, Nial, Stella na vile vile Benjamin. Tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, lakini mtazamaji usiondoke hapo ulipo. Bila shaka tutakuwa pia tunatangamana na wenzangu hapa Sangwa Amahoro, tutakuwa tunawasikiza, ni wenye kututumbuiza pia vile vile. Baadaye tutakuwa tunajumuika naye Gabriela, pia tueleze, ni mwanafilamu, anapenda sana kupiga picha na kutengeza filamu fupi fupi, anaziweka kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika. Kwa hivyo tutakuwa na Sangwa Amahoro. Wameniambia masuala yao ni kuhusiana na amani na kadhalika. Hebu tuporomosheni kidogo tu wakati tunapokwenda mapumzikoni. Najua kidogo tutakuwa na hali ya kuchoka, lakini nyinyi najua bado mko barubaru, sio? Haya twende.
Kokoleta mashana loko yemokonyana.